Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Habari za wakati huu msikilizaji, karibu katika ripoti maalum. Uendelee kufuatilia na kusikiliza mazungumzo na msanii mkongwe wa filamu hasa vichekesho nchini Kingwendu, akitufahamisha kuhusiana na harakati za maisha yake. Lakini kwanza, hebu nikukumbushe tulipoishia kwa wiki iliyopita.
Nikamwambia ndio maisha bwana alivyo, unaona hebu tupa burudani. Ndio nikapa burudani pale. Maharage mama, mboga matunda, nikimkumbuka Kingwendu roho inadunda. Watu wanafagilia. Nikamwambia Max Zembwela nitakuwa naimba hiyo kibwagizo kama hicho. Mimi napiga verse. Basi kweli.
Naam, na sasa nikukaribishe tuendelee kusonga mbele zaidi ya hapo tulipoishia. Kwa hiyo ukaanza kupiga hicho kibwagizo.
Nikaanza maharage mama, mboga matunda, nikimkumbuka Kingwendu roho inadunda. Wakaitikia, mimi nikapiga verse. Max mdogo wangu na meremeta, angalia sana wapambe wasikupe kimeta. Kipindi kile nani kwa anaosha vimeta. Unaona, basi ikawa hivyo, ikawa imependeza kweli kweli. Ya kwanza hiyo ikacheza, wakanitesi mara ya pili ikawa ya tikiti maji. Unaona bwana, tikiti maji ile niko na Max na Zembwela kama kawaida. Kwa hiyo ikawa tayari kumbe niko vizuri. Wakatesi kuzitoa zile zikaonekana ziko vizuri sana, wakawa nafagilia. Basi njia ikawa nyeupe sasa. Nikawa naendelea na sanaa pale, nachekesha mpaka leo unavyoniona.
Wakati huo upo Kaole, ulikuwa unakumbana changamoto gani kwa watu uliowakuta?
Changamoto katika kazi yote hazikosekani. Changamoto kubwa kwanza nimekutana nazo, mimi nilikuwa nakaa mbali, afu mazoezi kwa tunafanyia Magomeni lango la jiji. Alafu kipindi hicho ndo hali imekuwa hali ilikuwa ngumu. Mimi na mwenyewe nilikuwa natokea Mbagala huko. Unaona, kipindi hicho nilikuwa nimepanga Mbagala kule, nimehama mesha kwa mtu mzima, kukaa na familia nyumbani, baba mama kwa kama nikaja kupanga peke yangu Mbagala. Kwa hiyo nilikuwa natoka Mbagala kwa miguu
Msikilizaji, unamsikia, lakini Kingwendu alikuwa anatoka Mbagala kwa miguu. Je, unafahamu wakati akitoka Mbagala alikuwa anakwenda mpaka wapi?
mpaka Magomeni kila siku kwa ajili ya mazoezi, na ninatoka mapema saa 5 natoka, sasa mazoezi yanaanza saa 9 Kwa miguu nilikuwa naenda. Kwa hiyo sanaa nimeipatia shida sana. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine labda ile kuoneana wivu, mwenzetu katoka, anapata mialiko mingi, sisi tupo tupo tu na nini. Kwa hiyo nazo moja ya changamoto nilikuwa nazipata namna hiyo.
Hapo ndipo tunaishia kwa siku ya leo kwenye ripoti maalum. Hivyo usikose kusikiliza kwa siku ya kesho ili uendelee kusikiliza na kufahamu mambo mbalimbali kutoka kwa msanii huyu. Mimi ni Musa Khalidi.